Waislamu kote nchini.
Waziri wa Barabara na Uchukuzi Kipchumba Murkomen ameizawadia shule ya wasichana ya Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet basi jipya. Akizungumza baada ya kupeana zawadi hiyo katika hafla moja iliyowapongeza wanafunzi na walimu kwa juhudi walioiweka na kuimarisha matokeo yao ya mwaka jana baada ya kuangukia nafasi ya pili baada ya shule ya upili ya wasichana ya Metkei kando na basi hilo la abiria 67. Murkomen pia aliweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa maktaba ya kisasa itakaogharimu shilingi milioni 30 kwa shule hiyo. Aliwataka wanafunzi kuzingatia elimu.
Hata the foundation.
LAPSSET, and we are doing.
Hii shule tunasema wache ikuwe na bus ile mzuri, yeah? Yenye ikitokezea kwa kona watu wanasimama wanauliza, na hii bus ni ya wapi? Wanasema ni Kapsowar. Wanasema kwani kuna shule iko na bus mzuri kwa huko ndani? Hiyo bus sasa tumenunua imekuwa mzuri. Tunajenga library ya 30 million. Nimeongea na marafiki zangu, hakuna haja kusumbua wazazi, tutajenga hiyo library ihakikisha ya kwamba there is a very modern library ambayo iko hapa.
Hiyo library mimi najua it will transform the lives of many of our young girls ambao wako hapa, na contractor ametuambia in 9 months time tunarudi hapa kuzindua state of the art modern library. So mimi nampatia pongezi sana waziri kwa hiyo kazi. Me, I know through that library these girls that are listening here, many will be challenged and they will conquer the world.
Hongera kwa shule hiyo ya Kapsowar.